Tukiingilia swala la mgomo wa walimu siku moja baada ya mazungumzo kati ya chama cha KNUT na serikali kugonga mwamba, chama cha KUPPET leo kimefika mbele ya waziri wa leba, lakini mazungumzo hayo vilevile yamegonga mwamba. Chama cha KUPPET kimedinda nyongeza ya tume ya TSC kwenye marupurupu ya walimu, wakisema kuwa wanachodai ni nyongeza ya mishahara kwa walimu kwa kati ya 100% hadi 150%. Taarifa hiyo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Kwanza, je, migomo kwenye sekta ya elimu ambayo imekuwa ikitangazwa siku baada ya siku ina manufaa kwa mwalimu pekee au kwa mwanafunzi vilevile? Washikadau na watafiti kwenye masuala ya elimu sasa wanasema kwamba migomo hiyo imekuwa ikichangia katika kushuka kwa viwango vya elimu nchini. Saida Swaleh anatathmini swala hilo.
Wakiwa kwenye shughuli zao za kila siku, Jane Amondi na mamake Helen Akoth ni mojawapo ya familia zilizochoshwa na migomo ya walimu ya mara kwa mara. Amondi alifanya mtihani wake wa KCPE mwaka uliopita na hajaridhishwa na matokeo yake, kisa na maana.
I strike twice. I said that I was not good in composition and science. So they were supposed to, if they were there, they could have explained better the things that I didn't know. Since they were not there, I didn't get them better now.
Angepata hata 430 kama ni mbaya. Hata yeye alikuwa anatarajia hiyo 430. Na sasa hiyo strike ilimrudisha chini kidogo.
Umekuwa mtazamo wa wengi kuwa wawakilishi wa walimu wamechukua majukumu ya Wizara ya Elimu humu nchini. Kulingana na shirika la Elimu Coalition, migomo ya walimu imegeuzwa kuwa njia ya vyama kuonyesha ubabe wao.
Where on this earth can a union dictate the amount of school fees that will be paid in a school? Where on this earth can a union dictate the headmistress to teach in a particular school and the one not to teach in a particular school? It is because the Ministry of Education is just not serious. It is just not on top of things in this country.
Kulingana na wakereketo hao wa elimu, wanafunzi na wazazi ndio waathiriwa wakuu katika migomo. Sasa wanasema endapo hatua haitachukuliwa, sekta ya elimu itazidi kudidimia.
Mbona rais asifunge hizo shule zote? Manake shule sio za walimu, shule ni za wazazi, taxpayers na serikali. Afunge hizo shule zote na kukuwe na national dialogue ili tujue tutaongoza vipi hii sekta ya elimu.
Inakisiwa kuwa walimu wanapogoma, kadri vipindi 8 vya masomo hupotea, huku mafunzo yakiwa yanaendelea katika shule za kibinafsi. Je, wao pia wamezingatiwa katika ombi lililotumwa kwa rais?
Elimu ni ya umma. You know, it's a public good. Hatuwezi sasa weka maslahi ya wale ambao wanasomea katika shule za kibinafsi zaidi kushinda vile ambavyo tunazingatia hawa ambao wanasomea katika shule za umma.
Ni hivi majuzi tu pale KTN ilizuru kaunti ya Machakos na kukutana na wanafunzi wa darasa la 7 katika shule za umma. Wengi walishindwa kusoma vizuri na kuelewa vitabu vinavyotumika katika darasa la pili. Ilhali wale wa shule za kibinafsi walio katika darasa la pili wana ufahamu wa kupigiwa mfano. Je, migomo ya walimu itakuwa ni fujo tu au matunda yake yataonekana hatimaye? Saida Swaleh, KTN Leo.